The move by the DCI Kinoti to revisit cases of post-election violence that rocked the country in the year 2007-2008 continues to attract mixed reactions in the country. We start off in Uasin Gishu County, where various politicians have spoken on the matter, condemning the move as a ploy to settle political scores. But what do the locals think? Lois Wangui joins us now from Eldoret. Lois, what do the locals think?
Many thanks, Olive. As you noted, we are coming to you live from Eldoret in the county of Uasin Gishu. Now, following that decision and announcement by the DCI, noting that he will be revisiting the cases of victims of the post-election violence of 2007-2008, following a disputed general election, has no doubt attracted a lot of conversation here in the North Rift at large. Granted, it was one of the hot spots. And now we just want to speak to wananchi. The leaders have spoke. We have had an opportunity to speak to some of the leaders, but we want to speak to wananchi and understand how they are consuming that information and how things are. Asante sana kwa kuungana na sisi. Pengine tutaanza kwa jina lako, utuambie unafanya kazi wapi na mood hapa kwa Uasin Gishu ama hata North Rift iko vipi kufuatia DCI Kinoti kufungua tena kesi zile za post-election violence?
Majina yangu naitwa Benjamin Leting, mkaaji wa kaunti ya Uasin Gishu. Yale maneno Kinoti alisema jana imeleta wasiwasi sana katika hii kaunti ya Uasin Gishu, kwa sababu watu wa kaunti hii walikuwa wameishi kwa amani, na bila nani ameanza saa hii tena baada ya miaka 12 imeleta wasiwasi kwa watu wote. Mimi ningeonelea hiyo watu ambaye alienda kwa DCIO wangeanza kwa county commissioner ya Uasin Gishu ndio tuone way forward ya kusaidia hiyo watu, lakini sio mambo ya kusema tunataka tena kushika watu, hiyo haisaidii. Na ile kitu mimi nasema BBI ikienda through mambo ya commission, yani ya police service itakuwa kama police council ndio itakuwa mzuri, kwa sababu polisi moja hawezi simama in the morning na kusema mimi nimesema kesi iendelee, kwa sababu itakuwa wa group ya watu ambaye wataongea mpaka hiyo kitu ipiganie kitu moja. Sisi tunaungana na viongozi wetu kupinga hiyo maneno Kinoti amesema. Sisi hatuwezi kubali hiyo, tunataka amani kwa Eldoret.
Asante sana. Maybe you can speak to another resident. We could start by telling us your name and how did you receive that information? How are the residents responding to it?
Thank you so much, Lois and KTN and NTV fraternity at large. We were shocked to learn that Mr. Kinoti is reviving the 2007-2008 post-election violence. This is an issue that is polarizing the country and especially Uasin Gishu. The two antagonizing communities then are living harmoniously. They are conducting their business on day-to-day basis without any suspicion. Yesterday, when Kinoti went on air, promising Kenyans that in 2022, not Kenyans will die, but the police will be in lorries, it has raised suspicion. People are now getting suspicious of each other. You cannot eat with your neighbor because you don't know if this neighbor has gone to record statements against you. Number two, people are asking, are they coming back again on the issue of land? Or what is the problem? Why are they revisiting this issue? Yet people forgave each other. Jubilee government were built on the platform of the Kalenjin Kikuyu community coming together and living harmoniously. So the timing is suspect.
Asante, asante.
The timing is suspect, and we condemn Kinoti. He should not polarize the country.
Thank you, thank you. Perhaps you could get the final opinion, majina yako na maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Henry Moshin kutoka Uasin Gishu County. Jana tuliona Kinoti kwamba aliweza kutoa tena kusema ati kuna watu ya violence ya 2007 2008, na hiyo tunasema hiyo ni uongo mtupu, na sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu tumeishi pamoja, tumeoana, na sasa wakisema tena kuna vita yenye ilikuwa imefanyika na Kinoti mwenyewe hakuwa siku hiyo. Tunataka mwenye alikuwa siku hiyo wakati hiyo maneno ilifanyika, na sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu hatukuona fujo yoyote. Tulielewana, tukapendana, viongozi wetu walizunguka kila mahali wakisema tuishi kwa pamoja. Hata wakati walikuwa na pepa hizo mahandkerchief nyeupe, walikuwa nasema hatutaki vita tena, na vita imeisha Uasin Gishu, hatutaki.
Asante. Asante Moshin. Maybe you could have just the final reaction. The final.
Kwa majina mimi naitwa Solomon Darus, mimi natoka Nandi. Yenye mimi nasema tunataka amani. Maneno ya Kinoti yenye alisema jana hatuungi mkono kabisa hata siku moja. Sisi kama Wakalenjin tuko na Wajaluo hapa, tuko na Wakikuyu, tumeishi pamoja, tumeuzia Shamba, wametuuzia vitu vingi. Sasa kusema eti tunakuja eti kufanyia watoto wetu mashtaka ama kufanya vitu vingine hapa kwa sababu ya siasa, tunakataa katakata kama sisi wananchi wa Nandi na Uasin Gishu.
Asante, definitely a lot of reactions just coming in, but we'll be speaking also to the rest, and probably in our subsequent bulletins we'll be coming to you with much more. Just to note, the mood here is that of a lot of anxiety, and of course some of the residents interpreting Kinoti's move with perhaps a political malice around it. And the area governor has spoken in that, and also Kapseret MP Oscar Sudi. These are among the people we'll be speaking to later as we continue to develop this story on the reactions of the move by DCI Kinoti to revisit the post-election violence cases of the year 2007-2008. For now, back to you, Olive.
All right, thank you, Lois. Impassioned views coming out of Eldoret there in response to the statement made by the DCI George Kinoti yesterday with regard to the post-election violence cases of 2007-2008.